Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, hapa tulipo tupo kwenye kambi ya Clam Vevo. Tumekutana na warembo wengi na wengi umewaona nadhani. Lakini pia tumekutana na huyu mrembo ambayo unamuona hapa pembeni yangu. Anafahamika kwa jina la Elizabeth Mideko, mimi napendelea kumuita Mideko. Lakini pia kuna jina lake halisi ambalo yeye huwa analitumia. Hili la Mideko bwana ni kutokana tu na vitu ambavyo tunaviona kwenye akaunti yake ya TikTok kule. Kuna vitu vingi vya kizunguzungu waga anavifanya, tukitazama tunamweka kwenye hiyo listi ya watu wenye madeko mengi sana. Huu ni Elizabeth Mideko na tumepata nafasi ya kumkuta huku. Tunatamani kufahamu why yuko kwenye kambi ya Clam. Kwa nini yuko huku kambini? Naye ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi na Clam, ama imekaje kaje? Mambo vipi?
Poa, mi mzima.
Mzima. Jina lako halisi, lakini pia ututambulishe, mtu anaweza kukufahamu kwenye jina la kuigiza kama nani?
Okay, kati jina sijapewa.
Sawa, hamna shida.
Kiukweli mi naitwa Elizabeth, ndo jina langu la kuzaliwa, Elizabeth Joseph Malekela.
Okay.
Pia Mideko ni jina ambalo nilipewa na babu yangu kwa sababu nilikuwepo na deka sana wakati nipo mtoto mdogo.
Okay.
Kwa hiyo ni jina ambalo nikaona kwamba hili linainuka nalo hadi ukubwani.
Okay, ndio jina ambalo unalitumia sehemu nyingi ambazo unaenda kufanyia kazi ama kutafutia ugali.
Kiukweli ni jina ambalo natafutia ugali, Insta, hata pia katika movie nyingi napita kama Mideko.
Okay. Hizo za kuchorochoro usoni zinatoka kweli hizo?
Yeah, zinatoka.
Kwa nini mmechorochoro sana hivyo?
Tumechora kwa sababu movie ya Snake Boy ndo imeomba watu tuchore kama hivi, tuvae mavazi haya ya kiasili.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa Mideko ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye movie ya Snake Boy.
Yeah, wapo. Tena kiukweli Mideko mtamuona kwa utofauti sana kwenye movie ya Snake Boy. Na watu wengi sana walisubiri kazi mpya kutoka kwa Mideko. Sasa na nimewa surprise. Wasubiri vitu ndani.
Okay. Mimi naweza nikasema hii ni mara ya kwanza kwa wewe kufanya kazi na Clam. Kwenye kazi kubwa kama hizi. Hatujapata nafasi ya kukuona kwenye Big Boss, hatukukuona kwenye hii filamu iliyotoka juzi Best Friend, lakini huku tumekuona. Unahisi kufanya kazi na Clam ni sawa sawa na kufanya kazi na mtu wa design gani? Ama naweza nikasema Clam ni bosi wa design gani kwako?
Kiukweli mimi kufanya kazi na Clam sio kwamba nimeanza leo. Ni muda sana. Japo kuna muda nilizima.
Okay.
Na kazi kubwa ambayo nahisi itanitambulisha au itanirudisha mjini kwa mimi memba wa Clam ni hii, kwa sababu hii kazi ni kubwa. Yaani ni kubwa sana. Yaani kufanya kazi na Clam najisikia kama nafanya kazi na Diamond.
Kufanya kazi na Clam, unajihisi kama unafanya kazi na nani?
Na Diamond.
Kwa nini?
Wewe unamuonaje Clam? Wewe unamuongeleaje Clam? Ukimtamka Clam, yani mtamke fulani hivi Clam. Simtamke tu Clam.
Unamtamka kama mjitu mkubwa.
Yaani Mondi mwenyewe kama Mondi, no. Ukimwongelea Mondi lazima umetulia. Ndio kama unavyomwongelea Clam. Maana ukitaka kumwongelea Clam kwanza, hebu dada wewe. Clam ni mtu mwingine mwanangu.
Okay.
Yeah.
Ni bosi wa design gani kwako kutokana na kazi ambazo umewahi kufanya naye zamani?
Clam ni bosi ambaye kwanza kabisa nimeanza naye Clam wakati ana aso.
Okay.
Lakini unyenyekevu aliokuwa anaonyesha Clam bado ana aso. Hatimaye nimekuja kuona hata alivyopata pesa. Yaani hajabadilika. Ni mtu huyo.
Mmoja.
Clam yule wakati ambaye alikuwa na aso na leo wakati ana pesa amekuwa ni Clam mmoja. Hajabadilika lolote. Ni mtu kwanza anaheshimu wasanii, kwanza anapenda wasanii, pili ni mcha Mungu sana. Masaa yote Clam amejifungia ndani, yeye ni Qur'an.
Okay.
Yeah.
Anasoma sana.
Clam anasoma sana Qur'an.
Sawa bwana. Kuzingatia wewe ni mtu ambaye ulianza kumfahamu Clam tangu kipindi ambacho ana haso mpaka hivi sasa hivi. Kuna hii kauli ambayo wanasema pata pesa tuijue tabia yako. Baada ya kukutana naye kwa mara nyingine ama kumuona kwa mara nyingine baada ya kupata pesa, unahisi kuna tabia gani kwa Clam imebadilika? Yaani ile mwanzoni alikuwa hana kabisa, ila sasa hivi anayo.
Yaani kwa tabia aliyobadilika Clam, mimi labda ni mwili tukanenepa. Lakini tabia hapana, Clam hajabadilika. Yaani nakwambia Clam kubadilika kwake na hisi labda amebadilika, heshima imeongezeka. Lakini Clam yule wa mwanzo na Clam huyu, mimi nitegemea kabisa kwamba kama Clam huyu ambaye namuona sasa hivi, wakati tuna anaibuka na ile naijua hiyo, unaijua utauponza.
Najua hiyo utaponza.
Clam alikuwa bado sana mnyenyekevu, mtiifu, anaheshimu sana watu. Lakini hadi leo Clam yuko vile vile. Clam hajabadilika dadangu.
Haja change.
Haja change. Ni mtu ambaye katika matani mnacheza katika matani, katika kazi mnaingia katika kazi. Hana masiara na mtu.
Okay. Bwana, ile pata pesa tuione tabia yako kwa Clam hiyo hakuna. Kapata pesa lakini tabia yake iko vile vile. Hajawahi kubadilika, hajawahi kuchange wala hakuna kinachochange zaidi na zaidi. Kupitia Mideko anatuambia bwana, sasa hivi ameongezeka tu mwili. Yaani amenenepa fulani hivi, lakini kubadilika bado hakuna. Okay, sawa. Tukitazama kazi ambayo amezifanya Clam ziko nyingi, lakini kuna kipindi tulikuwa hatukuoni kwa Clam na wewe ndio mtu ambaye ulianzaga naye. Ilikuwaje hapa kati?
Yaani nilitulia kwa sababu kuna kipindi nilisafiri, nilikuwa Zanzibar. Nilikaa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nilivyorudi nilichange kidogo. Yeah, lakini sasa hivi mtaendelea kuniona kwa Clam jamani.
Tunaendelea kumuona Mideko ambaye tulianza kumuona zamani.
Kwa sababu bila Clam Mideko msingemjua kama Mideko.
Okay.
Hapana.
Sawa sawa. Na kile kipindi ambacho tulikutaga kule kwa Kicheche ilikuwaje kuwaje? Alafu sasa hivi tunakuona huko kambini kwa Clam Vevo. Na ukizingatia hapa kati kuna vitu vinatengenezwa eh? Hebu kwanza tuliulize ile, alafu hivi vitu vinavyotengenezwa tutavidadavua baadaye. Imekuwaje kule kwa Kicheche na huku?
Yaani labda mchokonoaji. Hapana. Yaani sio kwamba mimi Clam ashaye kunifukuza wala nishaye kutukana na Clam.
Okay.
Yaani nashukuru Mungu kwamba toka nimeanza kufanya kazi na Clam hatukuwahi kuchukizana. Ndio. Labda kuchelewa kazini lazima kuseme Mideko umechelewa kazini, lakini Clam hajawahi kunifukuza kazini wala nini. Wakati natoka Zanzibar nikawa nimefika wapi? Nikawa nimefika Dar hapa, nikatulia, nikasema hebu ngoja kwanza niende kwa Kicheche nikapige kazi. Unaona? Clam naye huko akawa anaendelea na kazi zake. Nimekaa kwa Kicheche nikaona mambo hayaendi.
Ukaona?
Mambo hayaendi.
Okay.
Lakini nikasema why me? Kwa nini nafanya hivi? Kwa nini nisirudi kwenye familia?
Wakati ile ni familia.
Ile ni familia. Clam amenitoa wapi? Hadi mimi leo ni nani? Sijui umeelewa. Nikasema hapana. Mkataa kwao ni mtumwa. Narudi nyumbani. Nikasema hapana, nabeba mizigo zangu. Clam baba nipokee. Mungu si Asumani, baba hajawahi kumkataa mwana. Clam kanipokea. Na kwa sasa hivi mtaona kazi nyingi sana kutoka kwa Mideko kupitia Clam.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Unapozungumzia swala zima la kusema mambo yalikuwa hayaendi, natamani kufahamu hii mambo yalikuwa hayaendi ni vipi? Kwamba maokoto yalikuwa hayaingii ama kuna ulikuwa hupati nafasi ya kuchezeshwa ama nini ilikuwa shida? Yaani tudadavulie hili swala la mambo hayaendi. Mimi najua natamani kufahamu, hata yule ambaye anatutazama sasa hivi anayemfahamu Kicheche jinsi alivyo, anatamani kufahamu mambo yalikuwa hayaendi kutokana na nini ama sio?
Nahisi kama unavyosema, kwanza ni watu wengi sana wamekuwa wakinisumbua hata ninavyoingia live comment, Mideko hatukuoni kwa Clam, kwa Clam. Manake mambo yaende, manake ni kwamba nilikuwa sionekani. Nilizima kabisa kigame. Yaani nilizima.
Kwa ulikuwa hauchezi movie yoyote japo kwa ulikuwa upo kule.
Dada hadi niongee jamani, nilizima. Nilikuwa dada, nimerudi nyumbani.
Ulikuwa?
Hebu elewa tu kwamba nimerudi nyumbani.
Ulikuwa?
Nilizima.
Na kuna kitu hapo nataka kusema. Kimalizie tu, ulikuwa?
Dada, ni kwamba wanasema kwamba usikichezee kitu ukiwa nacho kwa muda huo. Kwa sababu kikiachia kuna mtu atakikumbuka. Hasa mimi kuna nilikiachia nikaenda nikajikuta mbona delay nirudi.
Kwa kule ulikuwa upate nafasi ya kuonekana sehemu yoyote ile?
Nilikuwa naonekana lakini sio sana.
Ulikuwa unaonekana lakini sio sana. Na mimi mbona nilipata nafasi ya kuenda kwa Kicheche ndo nilimkutaga Mideko. Japokuwa sasa hivi yupo nyumbani kwa Clam Vevo. Ila sasa kwa hizi ambazo zipo hapa kati, kuna watu ambao wanatengeneza mabifu kati ya watu hawa wawili. Wanatengeneza bifu kati ya Clam, wanatengeneza bifu kati ya Clam na Kicheche. Kwa upande wako, baada ya kuona kule mambo hayaendi ukarudi huko, haujahisi labda kuna uhasama zaidi ambao unazidi kukaa hapo kati? Clam unaweza kanaambiwa naiba wasanii wa watu?
Ha? Clam hajaiba msanii. Clam karudisha msanii wake.
Okay.
Clam hajaiba msanii kabisa. Clam karudisha familia yake kwa sababu Clam ndo kanitengeneza. Ninavyokuambia mimi hapa bila Clam nisingekuwa Mideko leo. Kwa hiyo niseme kwamba Clam hajaiba msanii wa mtu. Clam karudisha msanii wake.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nadhani hilo tumelielewa, amelidadavua kwa nafasi kubwa kabisa kwamba Clam hajaibiwa msanii ila Clam amerudisha msanii wake. Lakini wasanii wengi wakiona kwa Kicheche mambo hayaendi wanarudi huku. Wanarudi wengi sana, wanarudi huku. Tunaona kuna wengine walikuwepo kule alafu wamerudi huku. Awisi kwa namna moja au nyingine ndio inaozidi kutengeneza inawafanya watu wazidi kutengeneza msuguano baina ya watu hao wawili.
Nani karudi kwa Clam?
Sara tulikuwa tunamuonaga kule lakini yupo huku sasa hivi.
Sasa labda nikarudi kwa maslahi yake tu, lakini mimi sijarudi kwa sababu Clam kuna pesa nyingi au kwa Kicheche kuna pesa nyingi au ndogo au kwa Clam kuna pesa ndogo au nyingi. No. Mimi nimerudi tu, yani nimeamua tu kurudi kwenye familia, nimemisi nyumbani dadangu.
Okay.
Unajua nyumbani kuna malezi fulani napewa. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba ni da una aso. Lakini ukirudi nyumbani kuna vitu fulani hivi lazima wakukeke na.
Lazima upewe ugali wa bure.
Ya, kwa hiyo mimi nahisi nyumbani nitakula bure. Nitaishi bure, nitadeka.
We utalipiwa na kodi.
Yeah. Sana tu.
Sawa bwana. Nadhani hilo tumelipata. Tuizungumzie Snake Boys. Uhusika wa bidada hapa Mideko kwenye Snake Boys upoje?
Kiukweli kwenye hii Snake Boy mimi niseme ninahusika ambao baadhi ya watu wanaweza kanichukia, baadhi ya watu watanipenda. Kwa sababu nahisi Clam Vevo ambaye ndo Snake Boy kwenye kijiji ameingia, yani kwenye kile kijiji ameingia, lakini ameingia kama msaidizi. Nahisi baadhi ya watu watampenda. Ila mimi nahisi baadhi ya watu watanichukia kwa sababu mimi nitavujisha siri. Mimi ndo mvujishaji wa siri ya Clam Vevo. Mimi ndo ninayeshuhudia Snake Boy anabadilika kuwa nyoka. Je, dada kaba unayo basi? Umeona kitu kama kile? Wewe friji inagandisha?
Lakini wadada inasemaga friji inagandisha kidogo afu baadaye inakuja inayayusha.
Mimi sasa kwenye movie limenishinda.
Hujagandisha hata kidogo.
Tena sina hata kidogo na sigandishi. Kwenye hii Snake Boy mimi friji langu aligandishi. Yeah.
Sawa bwana. Tukitazama Snake Boy na kazi ambazo Clam alishawahi kuzifanya, unahisi kwenye hili kuna ukubwa wa kiasi gani kwenye hii movie ambayo anaitengeneza sasa hivi?
Hii ngoma. Hii ngoma nyingine. Kiukweli The Boss ni movie ambayo imebamba sana mataifa yote.
Big Boss hiyo.
Big Boss.
Okay.
Lakini pia tumekuja kwenye hii ya Best Friend.
Best friend.
Ni movie ambayo imeshika sana watu kiakili, kihisia. Ila sidhani kama itaipita hii Snake Boy. Oya, hii ngoma nyingine. Hii movie imeandaliwa. Clam amejipanga. Hii movie nzuri sana.
Okay. Kama umejipanga hii movie?
Sana.
Nzuri.
Yaani kama mliona the nini Big Boss ni kali.
Big Boss.
Unajua Ukivaa nguo kama hii nzuri, ukanisifia nzuri, nataka kesho nizidie, unisifie zaidi ya ulivyonisifia jana. Kwa kama mliona Big Boss ni kali au Best Friend ni kali, lazima apite pale sasa.
Zaidi ya zile ambazo tulizitazama.
Yeah, hebu imagine sasa. Imagine kama Big Boss ilikuwa kali, hii itakuwaje?
Dude, dubuana kubwa kubwa.
Angalia tu michoro zenyewe usoni. Angalia tu ulivyovaa. Afu uje useme ngoma ndogo.
Lakini hizi Tanzania tunavaaga hizi, kuna baadhi ya watu huwa wanafanya kazi wakiwa wamedress up like that. Yani wamevaa kama hivyo ambavyo wewe umevaa. Na kwa namna moja au nyingine unahisi kutakuwa kuna utofauti kati ya zile ambazo tunaziona kwenye vingamuzi tofauti tofauti na hii ambayo wanaitengeneza Clam. Hii inaweza ikawa na ubora zaidi ya zile ambazo tumeziona.
Kiukweli mimi niseme kwamba inaweza kuwa na utofauti. Kwa sababu hii game kwanza ilikuwa imesahau vitu vya asili. Movie za asili nakumbuka mimi mara mwisho kuwa ni movie ya Odama na Adama. Kama unaifahamu hiyo movie ya Msisili.
Ndio ilikuwa kubwa. Okay.
Ndio movie kubwa ambayo ilikamata sana. Ile ilikuwepo na ilikuwa na uchawi kweli? Hapana.
Hapana.
Ilikuwa na mambo ya mapenzi na mvutano wa falme huku na huku. Movie ya Adama ndio ilikuwa ya mwisho katika game kukamata. Kwa hiyo watu wamekuja kujikita katika mapenzi, movie za mjini, sawa. Uchawi mjini, nini mjini, lakini Clam ameamua kuja kuwakumbusha watu kwamba kuna hizi movie, kuna mababu zetu waliishi hivi. Kwa sababu amekaa, yani kwa sababu ameiteka, kwa sababu ameingia katika ile kwamba unaweza ukawa mkubwa, hata serikali unaweza ukawa mkubwa bado ukaongozwa.
Okay.
Ndio Clam amesema kwamba ameingia kwamba da sitini na ingamua vipi. Yaani kama yani kuna huyu mchifu wa kwetu huu anatawaliwa na wachawi. Wachawi ndo wanaoweza kuweka masharti, mipango inaendaje, nini vinaendaje, ila wachawi ndo wamekamata kijiji. Kwa hiyo hivi vitu vilikuwepo toka zamani, mababu walivipitia.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo Clam amekuja kuwakumbusha kwamba hebu turudini enzi za zamani. Maana watu tumejikita tu mjini.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, kwa kupitia hilo natamani pia nifahamu kitu kimoja kutoka kwako. Tukitazama Clam ametengeneza movie nyingi sana za imani za kishirikina. Nyingi sana zimetoka kwenye hizo engo, au sio? Ukipita mtaani, comment gani ambazo huwa unapokea kutokana na kazi za kishirikina anazozifanya Clam?
Kiukweli kuna siku nilikuwa live, kuna mkaka mmoja nahisi si kama wa nje yule wa Marekani alituma comment kwamba wewe mme wako Clam Vevo mchawi. Unaona? Ni sikumjibu. Sikumjibu, lakini naombeni niwaaminishe kwamba Clam Vevo hatumii nguvu za giza. Hatumii kabisa nguvu za giza. Kama nilivyokuambia mwanzo, Clam Vevo anamtanguliza sana Mungu mbele. Yeah.
Okay. Kwa hiyo zile uwaga ni movie movie tu.
Ni movie tu, analeta uhalisia.
Okay.
No.
Lakini ukipokea comment za mtu mtaani anasema huyu kijana sasa hivi kajiunga na Freemason sana, ndio maana mambo yake anayoyafanya mengi yanaonyesha kwenye hizo engo. Ni nini ambacho huwa unakiwaza kwenye ubongo wako?
Unajua ni kwa nini wanaanza kwamba ajikita katika uchawi au Freemason? Kama Mungu yani ipo hivi, wakati wa Mungu umeongea sasa. Wakati wetu tuna aso ile naijua hiyo. Mungu alikuwa anatengeneza, Mungu alikuwa kwenye kampeni. Sasa Mungu ameshinda, ameachia neema ya Clam Vevo. Sasa watu wamekuja kuhisi kwamba Clam Vevo yupo Freemason. Clam Vevo hayupo Freemason, ila wakati wa Mungu umeongea.
Okay. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, wanasemaga hivyo.
Yeah.
Sawa sawa. Bana, mi pia natamani tu. Okay, mi pia nilikuwa natamani kufahamu status ya mahusiano ya ndugu yetu, ukizingatia kuna kitu hapa kakizungumza kwamba kuna mtu amemtumia comment akasema mume wako Clam Vevo ni mshirikina. Kwa ndugu yetu aseme ile comment ina ukweli ama kama haina ukweli basi hatutajie shemela wetu ni nani.
Ile comment haina ukweli kwa sababu ni karakta ambazo nilikuwa nikizibeba.
Okay.
Kwenye movie za Clam nilikuwa nacheza kama mke.
Okay.
Sasa mtu anakuja kukomentia mke wa Clam mambo, mke wa Clam amefanya vizuri. Kwa hiyo mtu anaamua kukuita mke wa Clam, lakini kutokana na ile character uliokuwa umepewa katika ile movie.
Okay.
Ya Clam Vevo mimi ni kakaangu, ni bosi wangu, ni rafiki yangu, na mheshimu sana.
No.
Sio mpenzi wangu wala sio mume wangu.
Shemeji yetu nani? Shemeji.
Shemeji yenu surprise one day, yes.
Ndio. Tuambie kidogo.
Hapana.
Basi nongoneze.
Shemeji yako utamjua tu.
Mbona huyu hataki kuniambia? Basi nongoneze sikioni.
Kiukweli shemeji yenu haina haja kunong'oneza sikioni kwa sababu vinaeleweka. Kwa nini kunong'oneze? Shemeji yenu
Ila yupo. Yupo?
yupo.
Basi bwana, jimbo hili halipo wazi. Jimbo tayari lishafumbwa na shemeji yetu yupo. Shemeji yetu yupoje yupoje? Mrefu, mweupe, mweusi. Anasuka zile dread za kisasa sasa zile za masharobaro anasema.
Shemeji yako asuki, ni mweusi, mfupi mfupi kidogo, kapanda kidogo, mfupi kidogo.
Mbona sielewi, ni mfupi kapanda, mfupi kapanda, ila shemeji yangu yupo.
Yupo, lakini ana muonekano fulani, wewe mwenyewe ukimuona unasema mwanaume huyu hapa.
Kwa mimi nitamsifia shemeji yangu.
Unajua unaweza kuwa na mahusiano ambayo wewe mwenyewe unaona aibu hata kuyatambulisha.
Mahusiano gani hayo unakuwa unaonea aibu? Yaani anakuwa ni mahusiano ya design gani?
Kuna mwanaume ukikutana na rafiki yako huwezi kusema mpenzi wangu, lazima ukaze. Ila mpenzi wangu mimi ukimuona mwenyewe utasema Mideko umepata mwanaume.
Sawa bwana. Mideko, umepata mwanaume. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanatamani kuendelea kukutazama kupitia YouTube channel ya Clam, lakini pia wanatamani wanakufuatilia kwenye akaunti yako ya TikTok.
Kiukweli fuatilieni kazi zetu, mimi napenda sana. Piteni kwa Clam Vevo, mfuatilie hii Snake Boy. Ni kazi ambayo inakuja kwa kasi zaidi, kuteka akili za watu, hisia zenu, upendo wenu. Tunawapenda. Pia usikose kupita kwenye akaunti yangu ya Instagram Eliza Mideko, nondo and follow. Pia TikTok Eliza Mideko, lakini mbele hakuna o, naomba ni follow. Napenda sana, hata wewe pia.
Sawa. Na mimi pia napendwa, mtajua mjui kupendwa raha jamani. Ninaitwa Leina, hii ni Mbengo TV, nilikuwa na Mama Mideko mwenyewe. As you heard jinsi anavyozungumza tu unasema hapa kweli Mideko ipo. Hii ni Mbengo TV. Thanks for your